Na mwingine anaitwa Bari Yesu. Walikuja kubatizwa. Kumbe anaupeleleza Bwana. Na watu wanakujaga kanisani ili kumloga mchungaji, ili kumloga shemasi.
Anakuja kubatizwa na kwa nami nikabatizwa na mmoja wapo. Kuna mtu mwingine anasema mkimbatiza mchawi anakuwa ndugu yenu. Hawezi kuwa ndugu yetu.
Hawezi.
Hawezi. Yeye ni uzao wa nyoka. Yaani nikueleze, mchawi yeyote ni uzao wa nyoka. Baba yao ni Nimrodi. Hapo ndipo ilianzia dini ya baba na mwana. Nimrodi wa kwenye Biblia yule, Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo. Nimrodi ndio baba yao na wachawi. Sasa utaniambiaje eti nilikuwa mchawi, sasa hivi Mungu akaniokoa? Hamna. Tuambie ulimroga nani? Hayo mitungi ambayo umeyaweka huko, hayo manini? Mamisukule hayo, si uyalete. Mbona hujayaleta? Yalete sasa wale watu warudi. Si walete. Huwezi kuniambia nilikuwa mchawi. Tulishabatiza wachawi wengi sana hapa kanisani. Sasa hivi hawapo. Mwingine anasema nilimuua baba yangu. Unaona jinsi ilivyo? Tulimbatiza, tuna maelezo mle ofisini. Tulikaa naye humo kanisani humo. Akaeleza mambo mengi kweli. Mchawi mwingine tukambatiza alikuwa anakaa Igoma. Tukaenda kuchimbua dawa. Kufika mlangoni pale, yeye akasema yuko mahali fulani. Kuichimba ndivyo ilivyo. Yule mama alishangaa. Yule binti walimtorosha. Hapa ni moto ulao. Bwana awabariki sana. Hawaokokaki wachawi. Usinieleze. Eti anaokoka mchawi, anaokoka saa ngapi? Biblia gani? Nionyeshe hapo. Kama Biblia ya kwanza ya Agano la Kale iliwaua. Unaweza kusema Mungu ni mkatili. Mungu sio mkatili kwa watoto wake. Mungu sio mkatili kwa nani? Kwa watoto wake. Yeye anachukua tu kiboko, ukikosea anakuchapa ka kiboko. Na ka kiboko kale ni magonjwa. Na ka kiboko kingine utakaona wewe mwenyewe. Kile unachofanya biashara yako haiendi. Unaliona jinsi ilivyo? Hako ni kakiboko.